Mafuriko haya yamevikumba baadhi ya vijiji wilaya ya Kyela, yamesababisha adha kubwa, huku baadhi wakipoteza maisha kutokana na kuvuka na wengine kutaka kubaki ndani ya nyumba wakati mvua zikinyesha. TBC imezungumza na mkuu wa wilaya ya Kyela Claudia Kita ambaye ametembelea vijiji hivyo vilivyokumbwa na mafuriko na kuzungumzia kutokea kwa vifo hivyo, huku akiwataka wakazi wa Kyela kutojenga makazi yao katika maeneo oevu yenye asili ya kujaa maji mara kwa mara.
Sasa hivi toka mafuriko haya yameanza Kyela, toka yameanza watu watano wamepoteza maisha, lakini katika hali tofauti tofauti. Wengine hawa walikuwa wanavuka kabla maji mengi haja, niseme kwamba ongezeko la mvua, kwa sababu wengine walikuwa wanajaribu kwenda kuvua, wawili wakasombwa na maji, lakini wengine hawa wamebomokewa na nyumba kama wawili, wengine wamepotea. Kwa hiyo nao tunachukulia kwa wawili wamepotea hivi hivi, kwa hiyo wamesombwa na maji. Taarifa zilizopo mpaka sasa hivi hata kwenye kituo chetu cha polisi ni kwamba pia hao ambao wamepotea hawajaleta taarifa kamili, wamepotea kwa sababu ya mvua hizi. Kwa hiyo mpaka sasa hivi waliopoteza maisha ni watu watano. Hali halisi kwa sasa, kwa leo mchana, mvua imepungua na baadhi ya maeneo maji yameanza kurudi kwenye mikondo, lakini bado wingu linaonekana lipo. Kwa hiyo bado tunawatahadharisha wananchi na kuhakikisha kwamba wanakaa kwenye makambi usiku huu wa leo, kwa sababu hatuwezi kujua, kwa sababu hali ya hewa inaonyesha hata huko Rungwe ambako maji mengi yanatoka huko, mawingu bado yapo. Kwa hiyo ndivyo ilivyo, na tunashukuru sana ushirikiano ambao tumeupata.
Baadhi ya walioathiriwa na mafuriko hayo wamezungumzia changamoto wanayopata licha ya kuhifadhiwa katika eneo la kanisa.
Wa wilaya ni makaravati, kwa sababu hapo awali maji yalipokuwa yanaanzia kule kijiji cha Itope kusambaa maji haikuwa na tuasili kama hivi, lakini mpaka sasa hivi maji yanafika kwenye madirisha kubomoa nyumba za watu. Kwa hiyo kupitia ujio wako mimi nikuombe sana mkuu wa wilaya na jopo lako ambao umeongozana naye kutusaidia makaravati kuongezeka. Naongea hivyo, hapa katikati hapa palikuwepo na karavati kubwa, maji yanafuata mkondo. Palikuwa na karavati kubwa hapo katikati hapa, lakini kwa vile maji na pale ni sahihi kabisa kuweka karavati, lakini hapa panatakiwa karavati kubwa.
Tulienda pale tumelala pale pale kanisani. Huku nyumbani tumerudi saa 5.
Na leo
Ehe. Na leo tunaenda huko huko kulala. Tunakuja tu kuangalia vitu huku nyumbani huko. Na chakula hamna. Jana tumeenda pale pale ulipotuambia tu, tumeenda usiku tumelala pale pale na watoto. Pale pale kanisani pale.
Sawa sawa. Kidogo mafuriko yanakuja. Nyumba inabomoka.
Angeanza mwanzo.
Mbolo te mfuera fulo ndome.
Sisi jana tulienda pale. Tukonde si yetu.
Sio.
Sisi jana tulienda pale. Tumelala pale. Asubuhi saa 4 tumekuja nyumbani. Tulikuja kutafuta ndizi za kukaanga. Sasa hivi ndio tunarudi tena kule kambini.
Kutoka hapa Kyela mkoani Mbeya, Adolf Mbata, TBC.